Hauhitaji msaada wa mwanadamu, unahitaji Mungu peke yake akuwekelee juu. Today tunataka tuzungumze kuhusu ufanisi kifedha ama kufanikiwa kifedha, financial breakthrough. Yule mtu mwingine ananiandikia kwa Facebook ananiambia, nyinyi mnahubiri about prosperity and breakthrough, ni pesa mnatafuta. Sasa nisipokufundisha jinsi ya kufanikiwa, mutaishi ile wimbo, blessed are they who are poor in the heart, for they shall see the kingdom of. Who told you? Si ukula kule. Praise the name of the living God. Sitamani watu, kwa lugha yetu tunasema wanaitwa mitikai. Yaani mtu umekonda kimaisha mpaka unafika mbinguni, Mungu anakuuliza, kwani ulikuwa unachapa duniani? Tunajua pastor, nitaenda mbinguni, ikifika mbinguni nimekuwa nikitenda dhambi naweza enda jehanamu. Hata ukienda jehanamu, sione ukiwa umenenepa, uko na mafuta, hiyo mafuta itumike kukuchoma. But that's not your portion in the name of Jesus Christ. Amen. When God created you, He had a purpose. Mungu mwenyewe, may somebody read for me the book of Genesis, chapter number 2. The book of Genesis, chapter number 2, beginning right away from number 7. Na usome kwa haraka sana.
And the Lord formed man
And the Lord formed man
of the dust of the ground, breathed into his nostrils
of the dust of the ground, and placed into his nostrils the breath of life.
of life, And man became a living being.
And a man became a living being. Right? Proceed.
The Lord God planted a garden eastward in Eden.
And the God planted a garden eastward. Na Mungu akalima shamba, Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaelewa ili mwanadamu kufanikiwa lazima awe na shamba. Na shamba hapa it stands for career, business, and whatever thing God has given you. Proceed. Mwingine amsaidie from number 8.
Then the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food.
Amen. And the Lord God formed man of the dust of the ground, and proclaimed his physical body, and made from clay, and breathed into his nostrils the breath of life. And then number 8 says, and the Lord God planted a garden eastward in Eden. Mungu akifanya hivi alikuwa anamaanisha watu wangu nitakaowaumba nitabariki kazi ya mikono yao. Hiyo kazi ya kalamu, kazi ya chokaa, kazi ya kusema 2020, 40 40, that is your work. At the end of the day, It will be converted into money. You know, God was teaching me yesterday. Na akaniambia yeye mwenyewe, in the world, agriculture is the leading in economic production. Nilikuwa na ndugu mwingine juzi. Nikikuja hapa tulikuwa tunaliliana. Nikamuuliza ulienda wapi? Akaniambia mimi pastor nilienda sehemu za Kajiado. Nikamuuliza Kajiado unafanya nini? Akaniambia pastor, nimekuja kwa soko hapa, nimeleta vitunguu zangu waninunulie, natengeneza soko. Ai. Amekuja na gari mzima kata kuuza vitunguu. Akaniambia kuna ingine iko njiani. And I was like, ah. Akaniambia haijatosha. Kesho wanakuja na cabbage. Nikafungua macho kama ya Volkswagen. Then akaniambia maharagwe yangu na mahindi naongojea bei isonge kidogo, maana mafuta inaongeza. Katika hiyo wakati I release to the sellers, nirudi shambani. So nikamwangalia hivi, nikamsikiza vizuri. Akaniambia pastor, hapo kwa hiyo shamba niko na mahindi, nikitoa mahindi hii maganda ya mahindi narudisha kwa ng'ombe. Niko na ng'ombe next year ninapeleka Kenya Meat Commission wanipe pesa. Nikamuuliza umenunua eka ngapi? Akaniambia sijanunua, nimelease lakini naifanyia kazi. Kwa hivyo Mungu alipeana hekima kwa wanadamu from the beginning. Kwa hivyo farming, tunamuona Abrahamu anafanya kazi ya ukulima. Haijaanza na Abrahamu, ilianza na Adamu, na haikuanza na Adamu, ilianza na Mungu. May God give you a grace of production in your life. Every time, if you are writing, every time, learn to grow and multiply. Learn to grow and multiply. Usiwahi kubali kukaa maisha uliyokuwa unakaa jana. Jana ilipita na yake. Kesho, wale mlikuwa hapa first service, niliwapa example ya yule kijana. I remember that day. Akiniongelesha, akaniambia pastor. Na aliniuliza swali, sasa mimi niliumbwa niteseke? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia niombee. Nikamwombea. Akaniambia unajua mimi nilikuwa shule, nilikuwa nasoma college mechanics. Pesa ikaisha. Lakini sikupata mtu wa kunipeleka shule. Ndani yangu nikasema kama ningelikuwa na uwezo ningempeleka asome aje kujisaidia. Nikamwambia pesa sina, but nakuombea kibali leo. Nenda popote utakapo na utakubalika na utasoma na utamaliza na pesa zako zitakutafuta. Huyo kijana akanisikia. Kuna muda alikuwa anakuja hapa amevaa vile amevaa. Watu wengine walipokuwa wanamwangalia walikuwa wanasema huyu kijana ako na shida gani? But I had known, nilikuwa najua. Akaenda kusoma. Anasoma, anafundishwa kazi. Alipwi. Mwenyewe anaweka pesa yote kwa mfuko. Anaenda zake. Kijana anarudi kwao kwa mguu. Bado anaambiwa kesho. Hadi Jumapili alikuwa anaambiwa lazima uingie kazi. Akaniambia pastor, nitaacha mpaka kanisa. Nikamwambia kwa sababu hii ni kazi ya mikono yako na ndio Mungu atabariki. Wewe vumilia. Leo hii tulikutana na yeye. Ako na gereji kwa barabara. Ana mahali lakini ako hapo kwa barabara.
Anaachiwa gari hapo, anatengeneza hapo, mtu anakuja anamlipa pesa. Na leo nikasema I'm putting an alama kwake. Yesu Kristo amupe uwezo. Hii Juja tu hii, walipomuona wanamchekelea hapa hapa kwa mji huu. Yesu amupe gereji ya maana, watu wapange kiviarasi kwake, aajiri watu wamtendee kazi, maana Jehova sio mwanadamu. I pray today for all of you in the mighty name of Jesus Christ. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Hata kama mama mkwe hapendi mchawi, afe nawe ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu alikuwa anajua. Huwa tunawaambia toa tithe, toa fungu la kumi, toa sacrifice, utabarikiwa. But we have never taught some of you the skills of prosperity. Kila siku pastor anasoma giving, giving, giving. Anatoa nini? Mtu anaweza akasoma, lakini ukimpa roho na madhabahu imtetee, huyo mtu atafanikiwa, atakuwa na cha kutoa kwa Mungu. Sababu mbona Mungu alipanda kila kitu kwa shamba la Edeni? Kwa nini akaanza kupanda? Why? It is because Mungu alikuwa anajua. Listen to this. He put the man whom he had formed there, and out of the ground the Lord God made grow every tree that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. And a river went out of Eden. Look at that. Saa hii kuna mashamba Ukambani. Wengine wetu tunasema hatuwezi nunua. Mungu awabariki na pesa. Nenda Ukambani mnunue mashamba. Chimba visima, fanya irrigation. Uzia hao watu hiyo chakula. A ready market. Eden, it was a dry land. When you look at Eden and you look at the formation of God, it was a semi-arid area. Lakini Mungu akasema, I will do my irrigation. Praise the name of the living God. Sasa wewe nani alikuroga? Let me tell you, there is no richness in life. You are writing. There is no richness in life if all your lifetime is a salary dependent person. No way. Salary is a booster for your destiny. Salary is a booster for your destiny. Upate salary, uitishe loan, you invest for multiplication. When it has multiplied enough, you get out of salary. You begin paying people salary. Praise the name of the living God. Wale mlikuwa hapa asubuhi niliwaambia, there is this man, Wallach in USA. He was born in a very poor background family. He's a man ambaye hakujua pesa ni nini. Nyumbani kwao walikuwa masikini wa mwisho. Akaambia wazazi wake, naomba hii portion ya shamba tuko nayo munikatie kidogo kama wazazi wangu, and I make use of it. Wazazi wakamuuliza, wewe mwenyewe hujasoma, you are demanding this kind of land, what are you going to do with it? We are a poor. He told his parents, go and read the book of Genesis chapter number 2 verse 15. Wakasoma, wakamwambia, it says, and a God. Akasema hiyo ndio nimesoma. God was a farmer, I want to be a farmer also. Wakamwona mtu mjinga.
Akaanza kutengeneza nursery za kila kitu, seedlings na kila kitu, akatengeneza, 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 akatengeneza. Zingine anapanda, zingine anauzia wale. Akitengeneza ile pesa anairudisha kwa shamba. That was 1990s. He was at the age of 30. At the age of 45, alikuwa amefungua an industry inatengeneza chakula ya ng'ombe kupitia zile vitu zake alikuwa analima na mashamba mengine amechukua. Farming industry ambayo inatoa maziwa, inatoa mayai, inatoa kuku. He had a complete farm. Iko na mpaka matunda. Leo hii is at 99, 90 something years, is the richest man in America. And there is a person who has employed over 110,000 people in his farm. Wanakula, wanaishi familia kupitia yeye. Woman of God, man of God. You will never succeed in life unless you think out of the box. When you think out of the box, point number 3, you are lighting. When you think out of the box, is to take a risk in life which others fear most. To think out of the box in life is when you do or you engage in something, a risk in brackets, which other people fear most. Amen. There is no success without a sacrifice of risk. No success at all. Si kuna kina mama hapa mliwahi poteza watoto? Ah? Kuna watu mimba zilitoka watoto wakakufa. Uliachia hapo. Si mimba ingine ulishika na ukazaa mtoto. Any risk you take in life, it has a positive fruit. It has a positive fruit. Ah? Kuna rafiki yangu hapa, Pastor Masa anamjua. Sasa hii ako na hardware pale Gikomba. This man aliangalia Nairobi hii akasema kwanza hataki kuachiliwa. Akaenda Nairobi. Alikuwa anakuja soko ya Juja, ananunua ndizi na shilingi ngapi? Tano tano, anaweka kwa ndoo. Ananunua biscuit, ananunua hizi vitu mnakula kula hizi kwa gari hizo, right? Anaziweka kwa ndoo, anatoka na ndizi. Amenunua ndizi pesa ngapi? 320. So ameuziwa pesa ngapi hiyo ndizi? Around 7 bob ama 6 bob ama 420. 420 ni 5 bob. Akiingia Roysambu kwenda mbele, ndizi ni 10 shillings. Anauza ndizi 10 10, zote zinaisha. And his target is 1,000 pieces. 1,000 pieces times 5 shillings. How much is that? Huh? 5,000. From that way of operation, akona hardware Gikomba, amejenga kwake Juja Farm. Sasa aishi ile maisha. Leo hii ni supplier wa chuma, aluminium metals na nyumba za kujenga. To think out of the box is to take a risk that people fear most. Kwani hao watu wako na biashara? Mtu anaenda ananunua mchele, ananunua nini, ananunua vitu mpaka zinafika karibu milioni 1. Anakuja na wewe kwa duka. Mbona hajawahi fikiria moto itaweza waka ichome zote? Praise the name of the living God. Hajui mnunuzi. When you do something, don't think of who will benefit. Just you itengeneze uikamilishe. They will come by themselves.
Mwezi wa sita, mwezi wa nne hapa, mwezi wa tatu, hii Juja kitu kinaitwa mwogo ilikosekana kabisa. There is a man huko mwisho alikuwa na mwogo, alikuwa anawauzia one piece hivi 110 shillings. Wananuanga na 50 bob, lakini alikuwa anawauzia 110, maana haikuwa, it was in season. People of God, our God was a farmer. Our God is a great thinker. Let us also be great thinkers. I want to show you how God was a great thinker and how he's telling people to be great thinkers. God was full of wisdom. If you are writing, unless you engage wisdom in your living style, you will never, ever be above the limits of the world. Unless you engage wisdom, you will never ever be above the worldly limits. May somebody read for me the book of Ecclesiastes, chapter number 7, verse 12. I want to show you something. Wisdom is money. Tunajua pastor mnahubiri mambo ya pesa ni vibaya. I pray for all of you. Kama pesa ni mbaya, wewe usipokee hiyo baraka. Lakini kama pesa ni nzuri, may you receive that breakthrough in the name of Jesus Christ. Huyo ananisikia na pesa ni mbaya kwake, asiseme amen na asikuje hapa. Wacha aishi. Atakuja kwako kuja kumwachili. Amen. Na naona wengine mnaniangalia, eti pastor, sasa mbona unasema hivyo? Si anasema hayo mahubiri ni mabaya, anataka aambiwe kuna ufalme wa mbinguni na nyenyekea na utabarikiwa. Hakuna baraka utapata bila kuwa na hekima ya kiungu. You must engage wisdom. God is full of wisdom. Ecclesiastes chapter number 7 verse 12.
For wisdom is a defense.
We, haukukula lunch jana na supper?
For wisdom is a defense as money.
For wisdom is a defense as money. Ha. Uh-huh.
But excellence is of knowledge.
But excellence is of knowledge.
Is that wisdom gives life to those who have it.
Listen, listen. This wisdom we are talking about, the wisdom from above, it gives knowledge to those who have it. Bless the name of the living God. Watu wa Mungu. Pesa. Pesa. Unaona hii kitu hii tunakanyaga hii? Hii ni pesa. Hii ni pesa. Na Mungu akapanda shamba. Nisome Genesis 2:15. 2:15. 2:15.
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and to keep it.
Look at that. You are brought to this world not to be just there, to bring solutions to people. Unajua kuna watu hawafikiri. You have to think about them. Now Adam was given to be a farmer, asimamie ile shamba. That means silently, kama angekosea, kuna watu ambao wangekuwa mahali pale wanafanya kazi, naye ndiye anawamonta, naye ndiye anawalipa. Lakini akakosea. Pesa si mbaya, lakini kile kinafanya pesa ikae mbaya ni lack of wisdom how to use money. Mtu anapata pesa kidogo kidogo sana, kidogo sana, haifiki hata 900,000, haifiki 100. Naanza kutembelea watu hivi. No. People with money, Watu walio na pesa hupenda kunyenyekea ili Mungu afungue malango awabariki zaidi. Because God does not bless the self-exalted people. He blesses the self-humble people. Wale watu nyenyekea mbele zake, au watu Mungu huwainua peke yake. Kuna mtu anaweza tembea na milioni 1 na huwezi jua. Anako very simple, anapenda watu wote. Utakuja kujua ako na pesa when a need of money raises. Utasikia akiwaambia, oh, ni sawa, tuje tuangalie kama tutapata. Na akwambii kama ako nayo. After you have incurred a risk, always practice humility at any level for God to exalt you. Always. At any level Mungu anakuwekelea. Ujue hivi, there is this thing I want you to understand. Nikisimama juu ya hii kiti, nimetoka kwa ground, I will be above to a given level. Nikisimama hapa, I will be above to another level. Nikisimama hapa, I will be above to another level. But still, there is a space above my head. May God Almighty open the ways of finances for you people. May God give you skills. May God give you wisdom. May God give you favor. May you grow and succeed in every area of your life. And as whatever you shall touch, may it find favor before God. Na mchawi atakayekuja kuroga shamba yako ama kuroga biashara ama kuroga chochote, I'm turning this altar to be electrocuting altar. Apigwe shock, afe hapo. Hata wakisema umemtoa kafara, alikuja kufanya nini hapo? Watu ambia huyo mko na yeye asikuzoee. Hata kama ni mume wako mwambie usinizoee. Praise the name of the living God. Saa zingine inaniuma. Tutafute politicians, tutafute drunkards, tutafute prostitutes wakuje wachangie kanisa. Nikifika hapo, mami ukubali tushike jembe tuende Kitale, tuanze kazi ya ukulima. Mtu anaenda anauza mwili wake usiku 100,000, 50,000. Ndio naita akuje kuchangia Mungu. Anachangia Mungu gani? Mtu ambaye ni drug and drug what? Wanaita drug? Eh? Drug smugglers. Sasa hao ndio mmeita wageni waheshimiwa. Anakuja na tumbo 12. Akiangalia mzee hapa anasema hao watoto hawana akili, mimi niko na pesa. Wacha niongee sababu niko na pesa. Wakuje kwenu wawaitishe msaada, na akikuitisha msaada unamwambia jambo la kwanza, pesa yangu inaenda kwa mtu aliyeokoka, nikuombee uokoke ndio msaada wa pesa uingie. Anakuambia nimekubali, acha nimpokee Yesu. The church must be the leading in the society. Point number 5 for those ones who are writing. You will never be light in the midst of darkness. Be light above your life limit. You will never be light in darkness. I'm explaining that tuelewe vizuri. Yaani uko katikati ya giza na wewe ni mwangaza. Hakuna. Light must be separated from darkness. Light must be separated from darkness. As poverty. Kuna kitu nimekumbuka. Naweza wauliza kitu. Ni wangapi waliishi kwa plot ambazo zinajaa maji? Plot zinanyesha, zikinyesha hivi zinajaa maji. Mimi niliwahi ishi. That is why nimeinua mkono wangu. Nimeona yule ameniakama. Kuna mwingine amewaishi kwa plot kama hiyo?
Hayuko kwa ile plot. She was determined with life. Tuliishi mahali ambapo munaosha choo, mukimaliza mwanaume mzima aliye na ndefu kamili anarudi hapo hapo, hiyo ingine mnaelewa tena, unarudi na maji na omo tena, anangojea ukitoka, anapanda mpaka nikaambia Mungu aye, lakini it was my time of training. Wale mlikuwa hapa asubuhi niliwaonyesha, ni vile hakuna skrini hapa. Mchungaji mwingine akanipigia simu akaniambia, sasa ikiwa mzee amejenga hivi, sisi tena tukiinuliwa tunaweza jenga nini? Nikauliza Mungu swali, Mungu akaniambia enda kwa web fulani, tafuta hii kitu iangalie. I looked at that thing. Inakaaje? May God give you the spirit of excellence ambao si kama ya watu wengine. Wacha Mungu akupee chako in the mighty name of Jesus Christ. Today I release upon your life a spirit of excellence which is different from your friends. Fikira zako zifikirie na mtu mwingine. I've seen people. There is a mechanic. He has labored to receive that wisdom. And he's a God-fearing man. Ukimpa gari yako akitengenezea, kitu cha kwanza unasikia anasema, Baba, katika jina la Yesu, hii gari naiombea ikiingia mikononi mwangu, siri zake zote zifichuliwe kwangu. Gari ambayo inatengenezwa na 2 hours anaitengeneza na 30 minutes na lazima umlipe. Mpaka mtu mwingine alikuwa anamuuliza, yani I'm paying you 50,000 for 5 minutes. Akamwambia, the wisdom I've applied in 5 minutes, I've learned it in years. So you are not paying for these 5 minutes, you are paying for the years I used to learn about that. This man we are talking today, we are talking of Colgate, we are talking of Close Up, we are talking of Imperial. Imperial ni mtu. He is a man who discovered the content of Imperial. That is why there will never be Imperial like Imperial, but there will be Geisha na Shawa, na Zuri, na Dettol, and the rest. But Imperial remains to be Imperial. Total remains to be Total. Shell remains to be Total. I pray today in the name of Jesus Christ, may your originality be there forever in the name of Jesus Christ. You are not born. Mtu wa Mungu, haukuzaliwa ukae pega. The Bible says, as wisdom sets you free, is money. Is money. And then you are telling me, eti pesa ni mbaya. Pesa si mbaya hata kidogo. Tusome the book of First Timothy chapter number 6. Uanze na number 10. Ama uanzie 6. First Timothy chapter number 6 verse 6. Downwards. People of God, understand this. I'm not bragging, but I want us to raise together. First Timothy 6 as from 6.
Now, godliness with contentment is greater gain. For we brought nothing into the world, and it is certain that we can carry nothing out. And having food and clothing, with this we shall be content. But those who desire to be rich fall into temptation and a snare and into many foolish and harmful lusts, which drown men in destruction and perdition.
Kidogo, look at that. Unaomba Mungu akupe pesa, Unaanza kutumia kwa ajili ya prostitution. Unaomba Mungu akupe pesa. That is why mzee, mimi siwezi nunulia mtu pombe. Eti sasa unajua sisi ni wazee lazima tukunywe pombe. Kwenda huko na hiyo pombe yako. Tunaanza kusema eti ni wazee waheshimu. Siwezi kuheshimu ukinifanyia mambo ya. Sasa nimenunua mtungi ya pombe. Hii pesa si yangu, ni ya madhabahu, na kazi ya madhabahu inastahili kufanya kitu cha haki. Don't engage in sin with God God has given you. Wacha watu wakuseme wewe ni mbaya, lakini isikae wewe ndio umewasaidia kutenda dhambi. Waambie ukweli, sijakosa pesa, kama ni soda kunywa, chakula kula, lakini pombe nao siwezi. I can't. Kuna pastor nilisikia akijibu akisema eti a prostitute akikuja na pesa yake ya ukahaba apeane kwa madhabahu, hiyo pesa imebadilishwa, imebarikiwa. Nilinyamaza. Nitakuja kufundisha hiyo siku moja. Pesa ya prostitution, corruption, drug smuggling, hiyo pesa ikubariki na Mungu. Sema ni tamaa wachungaji tunakaa nayo, tunataka pesa ikae mingi. Wacha ikae kidogo, lakini iko na baraka za Mungu. Unakaa na mtu kwa ofisi anakuambia, "You know I'm your boss." Anapumua pombe peke yake. Mwambie boss, "Excuse me please. I don't sit with people who are drunkard. Ukija kwa ofisi niheshimu, nikufanyie kazi. Na kama unanifuta nifute, maana sipendi pombe." You know, sasa nivumilie. Nimekuwa mahali pengine juzi, mahali penye nimekaa hapo, mtu mwingine anakuja na sigara, ni mzee mzima. Nilimuuliza, "Hey sir, how are you?" "Fine, thank you." Akili yako inafanya kazi? Ni kwa nini mimi sivuti sigara? Kwa nini unataka nivute sigara yako? Niambia, "I'm sorry sir, please kindly, acha nizime." Usiwahi ogopa mtu. That is why in Nairobi there is what you call smoking zone. Pale kwa iko tukiteremka pale chini, si kuna mahali wametengenezewa hapo smoking zone. Hapo ukiingia kuwachokoza wewe ndio mbaya. Hapo ndio wanaenda mwingine na mwingine, hiyo ni yao. But let not somebody control you because of your level of poverty, because of your level ile unaishi. Mwenye alikuwa na control yule kijana sasa hawezi mcontrol. Nikapata jana nikamwambia, "Si tuende nyumbani?" Akaniambia, "Ah, unajua mimi ni wa mtaa mtaa hapa kidogo. Sasa nitembee kidogo hapa." Pesa ni nzuri. Ukiwa na pesa you feel relaxed. I tell you, the church of God, hakuna kitu utafanya dunia hii bila pesa. Utakuwa unamwaga mate hivi na inapita. That is why today I want to pray for God to bless you financially. I want to pray for God to give you the skills. For those ones who are writing. Wisdom, knowledge, understanding, in addition to the eternal skills, is equivalent to financial breakthrough. I said wisdom, understanding, knowledge, in conjunction with the skills, is equivalent to financial breakthrough. In conjunction is the same as addition to. Praise the name of the living God.
Unajua mimi nilizaliwa na damu ya biashara. I remember very well. Nilimuitisha mama yangu 10 shillings kitambo. Nikaenda nikanunua mua moja. Mua moja. Tulikuwa tunakatiwa na 10 bob mzima. Nikakuja hapo kwetu kwa barabara. Nikakatakata, nikauza 50. Nikaendea miwa ngapi? 5. Nikaleta 5 nikauza yote. Nikarudi nikaleta ngapi? 10. By the end of the week nilikuwa naendea miwa karibu 100. Naleta naweka hapo, nauza siku 2 3. Nilipomaliza kutoka hapo, nikanunua kuku ngapi? 2. Nilitoka kwetu nikiacha kuku zaidi ya 40 na vitunguu. Kitu kama hii yote nimepanda vitunguu, hii yote hii. Out of 10 shillings niliacha kuku nyumbani. Out of 10 shillings niliacha mamangu na mafuta taa. Nilikuwa nimeanza kuletea watu mafuta taa, maana ni kijiji walikuwa wanahitaji. Nilikuwa naenda naleta 40 liters wanauziwa na sukari. Out of 10 shillings nilipewa na mamangu 10 bob. It is not how much you receive, it is how you plan about it. Then that gives you point number 6. Unless you manage money effectively, money will drain from you. Unless you manage money effectively, money will drain out of you, or it will run away from you. In another language, nilipewa 10 shillings, niliacha kuku nyumbani. Nilikuwa nimeanza project ya kusave pesa ninunue mbuzi, nikitoka mbuzi ninunue ng'ombe. Out of that 10 shillings. Wanawake mko hapa, wewe unaachiwa 1000 asubuhi, shame on you. Unaenda kwa duka unanunua mkate, unanunua maandazi, unanunua chapati, unanunua githeri. Badala uende kwa soko ununue mahindi 5 ni 100, makaa ni 100, maharagwe ni 100, at 300. Hiyo ni chakula ya siku 3 lunch time. Hiyo pesa ingine weka mahali. Kesho hapo kwako nje anza kibanda ya kuuza sukuma, mayai. Kesho ongezea cereals. Pole pole. 1 year grocery. Hauzi mboga tena. After 1 year umeajiri mtu hapo anafanya kazi unamlipa. Wisdom creates working opportunities for others and for your blessings. Wisdom creates working opportunities for others and blessings for you. Why blessings for you? Sasa watu wanapokuwa kwako wamekula, wameshiba, wanasema namna gani? Na mdosi wetu abarikiwe. Nani anabarikiwa? Si wewe ndio mdosi. That's why nakaa na uchungu. Uko na biashara fulani, alafu mtu anakuambia it is enough. It is not enough. Create more opportunities for more blessings. Receive that grace in the name of Jesus Christ. A grace of multiplication, a grace of increase, a grace to advance. Master how to use money. Master how to use money. If you have paid 1,000, use around 400. Above half of the money, invest in something. Hata kama ni kununua mayai tray moja, 400 and 400 shillings, uuze 450, enda uuze. Uuze hiyo. Watu wengine hapa mnasema hakuna biashara mnaweza mkafanya. It is only that I lack time, but I will find time because I'm studying a lot of things.
I'm studying a lot of books to see why others are growing. What is the difference between the scripture and the lives of people today? My young daughters and sons who are here. Wewe kwenda kwa duka ya mtu umwambie niko na mayai. Mnanunua mayai na pesa ngapi? 420. Mimi nitakuletea na 410. Enda utafute mayai ununue na 360. Tray 10. Usibebe ulete 10 trays. Umenunua 3 360. Unakuja kuuza kwa hii duka pesa ngapi? 410. Profit ni pesa ngapi? 50 times 10. 50 times 10, hiyo ni pesa ngapi? 500. Less than an hour you have made money out of reasoning. Unaenda kwa mwingine. Hii pesa umepewa hapa ndio unaenda kuleta mayai ingine. Maana unajua mahali unatoa. Mwambie niko na mayai. Unauza ngapi? 410. Ni mzuri. Unakuja unauza mwingine. Ukiuzia watu watano, uko na pesa ngapi hiyo siku? 2500. Tumia 500. Toa hii 2000. Irudishe bado kwa ile mayai. 2000 is equivalent to mayai tray ngapi? 5. Ulianza na 5, uko na 10. You will serve 2 people once. That means faida yako ukiendelea hivyo ni 5000. Rudi tena mpaka mwisho ukae na supply shop yako. Uko na mayai na una supply kwa watu. Uko na maziwa na una supply kwa watu. It is not how much you receive ama you have. It is the level of wisdom you have. The level of wisdom you have. One day, hii picha nitakuja kuwaonyesha sababu unajua haiwezi pita kwenu nyinyi nyote. One day, mzee, this city we have to build it. No matter what, we have to build this city in Africa because this is in one of the US states. We have to build it here in Kenya. And I'm saying this for free. Our church will have all kinds of institutions, including industries. Tukiwa kanisani tunahubiri vile tunahubiri, kuna watu wanafanya kazi wapokee mshahara wao waende kulisha familia. Tena Mungu akasema watu wapumzike siku ya saba. Who said? Mungu alikwambia upumzike? Ni nani Mungu aliwahi kuambia zile siku umepumzika ameondoa uzee kwako? Hiyo siku umepumzika umekosa kukula? Leo asubuhi si umekula? Lunch si unaenda kukula? Saba si utakula? Kwa nini ukule stock? Wale watu walipumzika jana, si wapumzike jana wakuja wakufanyie kazi, wakutengenezee pesa. Si watakuibia. Nani alikwambia hawawezi iba? Hata kama ukiweka CCTV, kuiba wataiba tu, lakini hawatakumaliza, maana Mungu amekubariki. Maana Biblia inasema ya kwamba hata ukitoa maji kwa mto, mto huwezi kauka. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mama tulikuwa na kashamba kadogo, in fact kalikuwa kanatoka hapa mpaka pale mwisho, this portion. Pale mwisho alikuwa amepanda miogo hivi na nduma, mwogo nduma, mwogo nduma, mwogo nduma. Hapa katikati akapanga viazi tamu zikafika mahali kama hapa. Kuna vile alikuwa anatengeneza inakuja juu, anaweka mingi mingi pamoja. Kutoka hapa mpaka mahali fulani hapa ni sukuma na ametengenezea vizuri. Then hapa mwisho kuna kunde na managu. Watu wa hiyo plot ni wakubwa wakubwa, wanakuja nawaambia hii nawachunia tu, leta pesa. Siku moja alitoa viazi na akauza pesa nzuri.
Na hakuenda kwa duka, vile alitoa hivi, hii ni yako, leta. People are there with money. Show them what you have. God will never ever bless you unless you acknowledge what you have. God will never ever bless you unless you acknowledge what you have. Read the book of 1 Kings chapter number 4. 1 Kings chapter number 4. Watu wa Mungu. That time you will accept what you have. That time you will accept your level. That time you will accept where you are beginning point. That time you will accept to change. That will be a great time to change your life. 1 Kings chapter number 4.
1 Kings chapter number 4.
Uh-huh.
King Solomon was king over all Israel. And these were his officials: Azariah the son of Zadok, the priest, Elihoreph and Ahijah the son of Shisha, scribes, Jehoshaphat the son of Ahilud, the recorder, Benaiah the son of Jehoiada over the army, Zadok and
Now, stop all those. This man understood I have a capacity to lead these people. I have the capacity. So haikuanza ya kwamba ni mfalme na hivyo tu. Ali accept from the inside, I have the capacity. God give me more. Na ukisoma kwenda mbele kwenda mbele, Mungu akamwongezea hekima. Watu wa Mungu, what do you have? Huh? That's all about Solomon. I want to give you another person. Second Kings chapter number 4. I want to give you another person. What do you have? Why will God bless you? Huh? Kwa nini Mungu akubariki? Why will God bless you? Unless you acknowledge what you have. Biblia imewashinda kufungua. Soma.
A certain woman of the wives of the son of the prophet cried out to Elisha, saying,
Aha. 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 Listen there. Na uongeze volume. Hapo hapo hapo. Usikize na ongeze volume. Aha.
"Your servant, my husband is dead, and you know that your servant feared the Lord.
Aha. Aha.
And the creditor is coming to take the two sons of."
Wachia hapo. Alifikiria mtumishi wa Mungu atamwambia, and may the God Almighty bless you in the name of Jesus Christ. No way. There is no shortcut. Listen carefully.
So Elisha said to her,
Elisha said to her,
"What shall I do for you?
what shall I do for you?
Tell me what do you have in your house?"
Tell me what you have in your house.
And she said,
And she said,
"Your maid servant has nothing in the house but
look at that response. She has nothing but
a jar of oil."
a jar of oil.
Then he said, "Go borrow vessels
Then he said, go borrow vessels from everywhere, from all your neighbors.
from everywhere, from all your neighbors, empty vessels.
I pray today for all of you. Let my Lord bless you. Let my God increase you. Let everybody in your village let your record today and testify concerning you tomorrow, because God is going to provide for you.
Empty vessels. Do not gather just a few. And when you
Listen, listen, listen. God is not a God of a few. Do not gather a few. Ukiitisha Mungu baraka, usimwekee limiti. Wale mko na maduka naenda kuwaombea, duka zenu zifanye multiplication, multiplication, multiplication. Yaani pesa ikae kwako hadi unatembea juu yake.
Mungu awabariki. We umewahi jua mtu mwenye ako na pesa hakuangi na njaa? I tell you the truth. Ninadanganya? Mtu mwenye ako na pesa anakuwa na njaa? Njaa inaendanga wapi? Na hao watu unapata mwili iko sawa. Ndugu mwingine alikuwa ananiambia juzi, "Pastor, nakula leo hii chakula. Sikumbuki nilikula lini nyingine. Nilienda nyumbani nikapata mama amelala, singemwamsha anipe chakula. Asubuhi nimeamka mapema 4, singemwamsha, nilikuwa nakimbia mahali. Nikarudi nikapata bado mama amelala, singemsumbua. Nikaamka asubuhi nikaenda. Hii ndio chakula yangu ya kwanza after 3 days." Tena nikamwangalia vizuri. After 3 days, I only take water, pastor. Maana maji inapatikana kila mahali. Nikipata maji na juice ya kununua kama afya na kunywa nikienda. Na ukimwangalia ako na afya kweli. Pesa ni nzuri, watu wa Mungu. Ukiwa na pesa huteseki. Kwani kwa nini watu wanaingia devil worship? Si ni kwa sababu ya pesa? Praise the name of the living God. Kwani devil worship wana uwezo wa kuwa na pesa kuliko Mungu? I will read another verse for you. Ask whatever you want and I will give it. Maliza kusoma hiyo kwanza.
And when you have come in, you shall shut the door behind you and your son.
Hapa ndio mnakosea, sikiza. When God has blessed you, yani you want everybody to know. You want the village to know. Not everybody who is meant for your blessings. Umebarikiwa na gari, unataka uzunguke kila mahali unapiga on ndio watu waone uko na gari. Remain cool for God to uplift you. Your time for shouting. Watu wa Mungu, I pray for all of you today. Let you not shout about your blessings, but may your blessings shout about you because they will attract many to you. Hallelujah. Huyu muhindi ako hapa, si alikuja akajenga ile nini yake akamaliza go down. Kuna mahali aliandika nataka mtu wa kazi. Kuna mahali aliandika akasema nataka watu wa kazi. Alijenga go down yake akamaliza, akaweka machines akamaliza. Akakaa. Watu wakakimbia kutafuta kazi. Na anakupa kazi na conditions. Acha kuita. Mama, kuna mahali TSC ilikutafuta ikwambia kuja kazi? Ha? Nani ako na na wao? Hawakumtafuta na walikuwa wamempea mpaka TSC namba. Yaani wanakupa mpaka namba na hawakuhitaji. Hata wakati unaenda kuonyesha niko na interest kufanya interview, bado hawakutaki. Moto wa Mungu ubarikiwe hadi kule unaishi wakukatae, waseme wewe ni shetani, uende kuishi maisha yako kwingine. Proceed.
Then poured it into all those vessels and set aside the full ones. So she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, and he said to her, "Son, bring me another vessel." And he said to her, "There is not another vessel, so the old ceased."
Yaani akaunti yako ya simu inajaa pesa mpaka pesa inatumwa inasema rejected. We were with another young boy. Anajua, a very young boy, is 27 years. Safaricom inamjua kwa majina yake. Daddy anapokea pesa kwa account mpaka anakwambia hii pesa ingine tumana kwa ndugu yangu ama bibi yangu. Haiwezi, M-Pesa yangu haiwezi kubali pesa sasa. Mpaka niende kwa banki niweke hizo zingine huko. Nikamuuliza, M-Pesa yako haiwezi kubali, ni ngapi inapotea? Akasema yangu inabebanga si pesa mingi pastor, inabeba tu just 2 million.
Nilimwangalia hivi. Unaona vile anakuongelesha? Kakijana kadogo tu. Nikamuuliza inabeba pesa ngapi? 200,000. Ah, pastor, nimesema it is just 2 million, si pesa mingi. Just 2 million. Just look at that. Eh? Look at that. Wewe ukilia huna pesa, kuna mtu mwingine M-Pesa yake inabeba 2 million na anaenda anatulia. Kwa hiyo siku imeisha. Hizo ni za M-Pesa. Kwani zinaweza ingia kwa M-Pesa kata kuingia kwa account? Eh? Eh? Mbona mnanyamaza? Ninajua kuna haujawahi ona hata 100,000, haina shida. Today you are beginning that journey. Today you are beginning that life. It is the starting point matters. It is not what you have been doing there before. Pesa ni tamu. Hii niweke kwa wakati mwingine. Nilikuwa nawaambia kitu lakini bado. Badala niwaambie hiyo, wacha niwaulize kitu kingine. Si tunapitanga hii njia ya Juja tukienda highway. Ukifika sijui ni sewage, kuna nyumba imejengwa kama hiyo Juja hii. Kuna nyumba kama hiyo mahali? Yule mtu amejaribu kujenga nyumba inakaribiana na huyo, ni huyo amejenga hapa kwa soko. Mungu akupee neema hata kama walitangulia mbele zako. Yako baraka yako isiwahi fanana na baraka zao. Kuinuliwa kwako kusiwahi fanana na kuinuliwa kwao. Uinuliwe hadi wapige kelele wenyewe. Kila mahali ukipita, dama wa mobile spares. Hata wewe si Mungu akupee neema mpaka uitwe Wanjiru wa farming. Yale unatanisha na jina lako. Yaani unakaa mkulima shupavu mpaka serikali inakujua. Kwani rais wewe ni mjinga? Amefua kuku. Saa hii tukiongea, mtu alikuwa ananiongelesha ananiambia Mariakani anajenga industry ya chuma na kando yake huko chini kwa hizo tumlima tu hapo is building a dairy farm Mombasa. Kwani ni pesa amekosa? He got the opportunity. He's utilizing the opportunity. Hata ukimchukia hakuna kitu utamfanyia. He is your president. He remains to be the president. He remains to be the commander of the armed forces of Kenya. Badala ya kukaa kwa hizo akina mama, tangu anze kukaa kwa hiyo mazungumzo, mnazungumza siku mzima, mnacheka, ukitoka hapo unatokana na nini? Ha? Unatokana na nini? Vijana wadogo, tangu anze kuenda kwa pool na hapo mahali mnaenda mnazungumza zungumza, umefuata nini? Wasted time is wasted opportunities. Wasted time is wasted opportunities. Kama last year ulikuwa 26, now you are 37. Hakuna siku zitarudi nyuma. Let us always learn to chase time Let us not waste time. Let us always learn to chase time and let us not waste time. Nimalize vile nasema kwenda chini. Alimwambia, naenda uuze hayo mafuta ulipe wenye deni pesa zao. God will never ever bless you with what you don't have. Nisomee the book of Deuteronomy chapter number 1, 28, 28 1. So hii mahubiri 28 1, tutarukaruka mpaka tufike mahali penye anataka. 28 verse 1, very fast.
Then Isaac called Jacob and blessed him, and charged him and said to him, "You shall not take a wife from the daughter of Canaan."
Unasoma nini hiyo? Unasoma nini? I said Deuteronomy 28 verse 1.
Now it all came to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God.
Listen, if you obey the voice of God your God. Tusimamie hapo kabla some. Fungua Joshua chapter number 1. Joshua chapter number 1 verse 1.
After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua.
Listen, that God spoke to who? To Joshua. Now there it says, if you obey my instructions and commandments, that means in every way of success, learn to listen and obey the voice of God. In every way of success, learn to listen and obey the voice of God. Proceed now.
To observe carefully all these commandments,
To observe carefully all these commandments,
which I command you today,
which I command you today,
that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
Listen, when you obey, what is the consequence? You will be exalted. May God begin to exalt you in the name of Jesus.
Amen.
May God begin to exalt you in the name of Jesus.
Amen.
May exaltation be your portion in Jesus' mighty name.
Amen.
Proceed very fast.
And all these blessings shall come upon you and
And all these blessings shall come upon you.
And overtake you because you obey.
Oh. Now, niwaulize swali. Baraka zinastahili kutufuata ama tunastahili kufuata baraka? Eh? Huh? Ni baraka zikufuate. May that be your portion from today. May blessings follow you. Baraka zikutafute ukiwa umelala, baraka zikutafute ukiwa kazini. When you obey God, His blessings will search for you and will be overflowing upon your life. Si kuna mtu alikuwa anaitwa Taskis? Ha? Si ni mtu wetu hapa Central? Ha? Wakati alikufa, Taskisi ziliendelea? Eh? Hazikuendelea. Sababu yeye ndiye alisikia sauti, ndiye alikuwa na nyota na hakuna yeyote angeweza kutembea nayo. Akina Uchumi, akina Nakumatt. Kwa hivyo ukipokea nyota, onyesha watoto wako. Kwa hao watoto wako hakuwezi kukosa mwenye atakuwa kama wewe. Amen. Proceed.
Blessed shall you be in the city,
Blessed shall you be in the city.
And blessed shall you be in the country.
I want to tell you this. Blessings and prosperity in everything you do does not matter the place. What matters is the spirit you have. What matters is the spirit you have. Kuna mtu anasema, kwani si kuna watu walisomea day school na walienda university?
Mwingine akasomea Alliance akaenda university. Wakienda university kuna mwingine anaenda kuandikwa day school. Kuna mwingine anaenda kuandikwa national school. Wote ni watoto wa Alliance. When you succeed, you succeed. Praise the name of the living God. Hata ukitembea na watu masikini. Mama alipokuwa anaweka biashara yake mahali penye yako, aliambiwa hapa, do you think you will succeed? Men have come, men have gone. But she said to me, how sio mimi? Mimi have come to stay and to succeed. Amen. Na hakuna siku amewahi filisika. Biashara yake imeendelea mpaka hiyo maeneo watu wameanza kukuja, wamekuja huko na hiyo mahali imejaa. Imekuwa kama kasenta tu. Enda uwe na nyota, uangaze mahala popote uendapo, hadi watu wakufuate. Kama uko na nyota, uko na nyota tu. Hata ukienda kwa mlango wa kicheni wa kichako, uandike vitunguu saumu ninauza, bora mtu aone, atakupigia simu, halo, niuzie kitunguu saumu, fungua geti, sababu uko na nyota. The greatness you are searching for. Sijui hiyo ni point namba ngapi, maana huwa na zinakuja tu. The greatness you are searching for in your life does not need a good or bad place. Just only your attitudes. Just only your attitude. In brackets, just only your attitude. In brackets, positive attitude leads to excellency. Positive attitude leads to excellency. Comma. Negative attitude leads to failure. Negative attitude leads to failure. Tutakuja kuendelea kutoka hapo. Let me finish with this. When God blesses you, remember the Lord your God always. Remember him in tithing, in sacrificing, and in supporting the needy. He will give you more. He will give you more. Avoid these three things. The worship of your blessings. The worship of your blessings. That is number one. Number two, the love of your blessings. But love God more. The love of your blessings. But love God more. Yule mtu unapata anakuambia, Pastor, sikukuja kanisani sababu shamba yangu ilikuwa inalimwa, lazima ningeenda huko. Mungu ataanza kuambia hiyo shamba isizae. Number 3, pride, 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 full stop, pride, full stop. God loves a heart of humility. God loves a heart of humility, comma, he hates a heart of self-exaltation, in brackets, pride. In brackets, pride. Shalom, shalom. God bless you.